Hapa ndugu zangu, tujadili jambo. Mimi nadhani mnaona sister anaumwa. Tena anaumwa kweli. Hali yake hairidhishi hata kidogo. Na matibabu yake kikweli ni hela nyingi sana, kiasi kwamba hata tukichanga sisi haitofikia. Sasa nilikuwa na wazo tungeuza ile nyumba yake, alafu kiasi tutaenda kumtibia na kiasi kingine utachukua wewe, kiasi kingine utachukua wewe, na kilichobaki nitachukua mimi. Ili nyinyi mnalionaje?
Mimi kwa upande wangu naona hilo swala ni ubinafsi mkubwa sana, kwa sababu katika huu mgawanyo umetutaja sisi tu kwamba kiasi kitaenda kwa dada kwa ajili ya matibabu, kingine atachukua dada, kingine utachukua wewe, kingine atachukua mimi. Watoto wake wananufaika vipi kwenye huu mgawanyo? Au wao hawatakiwi kunufaika na mgawanyo wa hiyo nyumba kuuzwa?
Watoto wake watalelewa tu, sisi tutawalea. Wewe upo, huyu yupo, tutawalea. Hilo sio tatizo watoto. Tatizo kumwangalia sister anaponaje.
Kaka, hivi endapo itatokea dada amepona na akahitaji kurudi kwenye nyumba yake, utamueleza nini?
Hilo sio tatizo. Kama dada atapona, atakuja hapa kukaa kwangu, na huyu hapa atakaa na yule mtoto wa kiume na ataka mtoto wa kike. Kwa hiyo nakopo lina shida, atakapojisikia vizuri kapona, au wakati anakaa hapa tutamjengea kule nyumba katika kiwanja chake. Hilo sio tatizo. Tatizo hapo liko wapi? Tutamjengea kule nyumba. Na ndio maana nasema wazi kwamba tuuze ile nyumba ili apone. Dada anaumia pale. Au unaona anasikia raha pale anapolala? Kutoka kalala, hajui kinachoingia, hajui kinachotoka.
Kaka, mimi siafikiani na hilo swala, sawa eh? Kama mnakaa hicho kikao kujadili huo upuuzi, kaeni nyinyi.
Wewe.
Ndiyo, sitaki msinishirikishe.
Wewe. She. Sikiza mdogo wangu. Achana na yule. Hawa watoto wa kike hao bla bla nyingi bla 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 bla. Yule kama mwandazimu, anaona dada anateseka, unamwona. Sasa sikiliza, mimi naongea na wewe mtoto wa kiume. Tuuze nyumba. Mimi naona wazo zuri sana dada yetu akapona.
Sawa, so nataka tuuze nyumba? Tuuze nyumba yako, afu tukakae kwa nyumba ya dada.
Hata ukiuza nyumba yangu hii haitatumia gharama ya kupona kwa dada. Ni heri hii nyumba ya dada ina gharama kubwa kidogo na mafungu yatatoka. Ya kwako, ya huyu na ya kwangu mimi, na nyumba yake tutamjengea naye atapona. Mimi nimeona wazo zuri sana.
Nisikize nikwambie bwana kaka. Hayo mawazo yako muda mwingine unakaaga ufikirii vizuri, unawaza tu juu juu. Kaa chini fikiria tena. Mimi kwa swala hilo siko pamoja na wewe. Yaani siko pamoja na wewe kabisa. Wewe kaa chini waza upya, ila kwa hilo mimi siungani mkono na wewe.
Yaani na wewe ndio bogus kabisa. Yaani bogus kabisa. Hii mimi nilijua naongea na mtoto wa kiume na ndiye kunielewa. Yaani upo kama mpumbavu fulani hivi. Na kupeni akili ya kupona kwa dada yetu, yaani bado hamuelewi. Kama wapumbavu wa watoto. Ah! Najuta hata kwa nini nimezaliwa kwenye familia hii.
Dada.
Be.
Dada bwana, hizi siku mbili tatu sijatokea kwa sababu kuna mambo nilikuwa nafuatilia kidogo. Sasa leo nimepata time nikasema ngoja nije nikuone ndugu yangu, maana usije ukaona kimya ukaona ndugu zangu tena vipi. Kwa hiyo nimeamua nije nikuone dada yangu. Ugua pole. Siku sio nyingi utakuwa sawa.
Mimi najua.
Nashukuru tu kwa kunipambania ndugu zangu. Hata usipokuja wewe, sana kuja kaka hapa au huyo mwingine anakuja. Haina shida, najua mnapambana kwa ajili yangu. Nashukuru.
Sawa sawa.
Dada, hali yako naiona jinsi ilivyo. Hali yako hairidhishi kabisa. Ila mimi nina wazo dadangu. Kwa kuwa pesa za kukutibia hatuna, nimeona tuuze hii nyumba ili tukutibie wewe. Alafu pesa itakayobaki tunaenda kukujengea nyumba katika kiwanja chako kile cha kule.
Kaka, mimi nyumba hii sitaki iuzwe. Kaka, huu ni ulizi wa watoto wangu.
Hivi unajisikiliza? Eh? Hali yako umeiona? Hali yako umeiona? Nakwambia tuuze nyumba tukutibie. Sasa utalala hapa mpaka lini? Unaona shughuli zako zinaenda? Eh? Wewe mwangalia, ngamaliza ulisi wanangu hao wanao kwani hawatuishi? Si wataishi? Dadangu, tumia akili. Hali yako sio nzuri. Kila kitu chako kimesimama. Tuuze nyumba. Kazi zako haziendi, kila kitu chako hakiendi. Upo tu hivi umelala. Tuuze nyumba hii tukutibie, hela zimebaki tukujengea hata nyumba nyingine.
Sema hivyo najisikia vibaya.
Sasa utaendelea kujisikia vibaya hivyo hivyo basi. Unanielewa lakini dadangu? Endelea. Yesu utapona. Kaa hivyo hivyo.
Dada. Hivi unajua mimi bwana mkubwa simuelewi kabisa yani siku hizi. Maana naona mambo yake anayofanya hayaeleweki kabisa. Ila usijali dada, tuko pamoja. Pole sana, Mungu atakujalia utakuwa sawa tu.
Kitu.
Ndio.
Hata kama nitakufa au nitazidiwa, sikubali nyumba iuzwe.
Usiseme hivyo dada, haufi.
Kweli, angalia wajomba zako. Kaka ananisikitisha.
Mimi niko pamoja na wewe dada, usijali. Pole dada.
Mjomba. Shikamoo mjomba. Sijambo.
Shikamoo mjomba.
Mlikuwa wapi?
Tumesikia nyumbani.
Mama alikuwa ametuagiza kuna sehemu tukachukue hela. Sasa ndio tuko tumeenda kuchukua.
Ah, kaeni. Kaeni tuongee mjomba. Sasa wajomba,
Ndio.
nadhani mnaona mama yenu anaumwa. Hali ya mama yenu sio nzuri kabisa, yani kabisa. Kila nikimwangalia mimi dadangu naona hali hairidhishi. Mimi naona cha msingi tuuze hii nyumba. Alafu nusu tutaenda kumtibia mama yenu na nusu tutakupa wewe ili uendeleze michezo yako ya mpira ile uende ukasomee, na nusu tutakupa wewe ukaanzishe biashara yako unaipenda. Sio nataka kufanya biashara.
Ndio.
Na utakuwa na duka kubwa, maana mamako ndo anaumwa.
Kaka, wazo zuri eh?
Kwa hiyo utafungua duka kubwa. Yaani ukakako ni bangi, bangi yenyewe anatafuna bangi sijui. Sasa mjomba, mimi nakuamini wewe. Uongee na mama vizuri. Unamuona kabisa mama hali mbaya. Wewe unafikiri mama atakupa hela wewe kama alivyokuwa anakupaga? Sasa wewe ndio unatakiwa uchangamke, ufungue biashara yako. Wewe sasa wewe ndio unampa mama. Nadhani umenielewa mjomba.
Nimekuelewa mjomba. Wazo zuri sana.
Haya, utaniagia basi.
Sawa.
Mimi naenda.
Haya mjomba.
Sawa mjomba.
Usijali mjomba.
Dada, najua nimekukosea, ila naomba unisamehe. Zilikuwa ni hasira tu kutokana na hali yako ulivyo. Itakuwa hivi hali yako mpaka lini? Na ndio maana niliongea maneno yale. Yeah, najiona ni mkosefu. Naomba unisamehe dadangu.
Kaka, mimi najua mnanihangaikia. Mimi najua saa ingine ugomvi na maneno yanatokana kwa jinsi ya hii hali yangu. Kaka, mimi naumwa. Unaweza mkauza nyumba na nisipone kaka. Hii nyumba ni ya watoto wangu kaka, sitaki iuzwe. Kaka, wewe ndo mkubwa. Nikitoka mimi unakuja wewe. Sasa nachokuomba, simamia hili jambo kaka, hii nyumba isiuzwe. Mimi najua naumwa, lakini angalau watoto wangu wapate sehemu ya kuishi kaka. Nakuomba lakini.
Ah, sawa dada. Nimekuelewa. Ila mimi niliona tu wazo langu kwamba ni nzuri kwamba tungeuza nyumba ili na wewe upone. Maana ila kama una maamuzi hayo basi sawa. Tumwachie Mungu tuangalie. Sawa. Basi mimi naenda.
Sawa kaka. Salimia wifi.
Haya, sawa.
Na sijui shangazi zangu atakuja lini kuniona.
Ah, watakuja tu.
Kaka, usisahau nilichokuambia kaka.
Nimekuelewa dada.
Sitakuwa radhi kaka yangu.
Haya dada. Bye dada.
Za asubuhi. Sio salama kwa sababu hali ya mama kidogo sio nzuri. Imebadilika muda si mrefu asubuhi. Ndo akaniambia kwamba nije kufuata ile hela iliyokuwa imebakia kwako. Basi sawa, ni sahihi, nitafanya hivyo, nitafanya. Sawa sawa. Na yeye pia nitamwambia. Ah, sawa. Nakutakia asubuhi njema. Ah, sawa sawa. Agripina! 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 Njoo.
Niambie.
Kaa chini. Wewe siku hizi mbona umebadilika sana?
Nimekuaje?
Nakuita alafu uko huko umenikalia kimya.
Wakati unaniita nilikuwa na kazi.
Kazi, si ndio? Kitu kingine. Hivi ni ujasiri gani ambao unaupata kusapoti vitu ambavyo unajua kabisa mama kakataza?
Mbona jambo lipo vizuri tu? Kwa sababu lina faida, halina hasara.
Faida. Faida ipi?
Nitakuwa na kazi, utakuwa na shughuli ya kufanya, tutamtibisha mama yetu, tutaishi maisha mazuri.
Unamtibia mama kwa pesa ipi?
Ya tutakaouza nyumba.
Ukishauza nyumba unakaa wapi?
Tutakuwa na hela. Sawa.
Unajua kwamba anayekushawishi uuze yeye ana nia gani?
Hawezi akawa na nia mbaya.
Eh. Unafikiri kwa nini mama anakataa? Anapiga kelele swala la kutokuuza nyumba.
Sijajua kwa sababu hajanikatalia.
Sasa ole wako. Umwambie mama upumbavu uliongea na huyo mjomba wako. Nikikusikia nitakufanya kitu kibaya. Potea.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie. Mjomba kaniambia kuhusu kuuza nyumba tupate pesa ili tukutibishe.
Hivi maneno gani ambayo unamwambia mama?
Anatakiwa ajue
Hivi unajisikiliza kweli wewe? Hapa hakuna nyumba kuuzwa mpaka mama anapona.
nyumba itauzwa.
Inauzwa eh?
Ndio.
Ndio mmekaa na mjomba wako mmejadili hivyo.
Ndio, ndio.
Tena. Oh. Kiukweli hiyo gari bwana inanilia hela sana. Inanilia hela mno. Sasa mimi hiyo gari nataka niuze. Ni jana tu tunatengeneza, leo tena imeharibika tena. Sasa uone kama nakula hela.
Hivi haunisikii ninachokwambia?
Mama.
Hivi unaona sasa
Mama. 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 Mama.
Kalete maji. Kamletee maji. Changa. Hii.
Mama.
Gereji gani? Eh? Sawa. Utanijulisha basi. Ila akitafuta hata mteja tuiuze.
Kimbia basi, bado mpaka sasa hivi uko hapo.
Mama. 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 Mama.
Mnyoshe taratibu.
Mama.
Mnyoshe taratibu.
Mama. Mama. Shida nini mama? Mama. Mpigie mjomba. Mama. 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 Mama.
Eh. Hebu subiri kidogo kidogo.
Hali ya mama imebadilika ghafla tu mjomba.
Eh? Sasa hivi
Wai.
nakuja sasa, nakuja.
Haya hapo hapo. Ona sasa.
Wewe ndio uliyesababisha.
Kwa sababu ya upumbavu wako.
Mama. Mama. Sasa unampepelea nini? Mjomba, mama. Hali yake imebadilika.
Tokeni nje.
Mjomba, mama.
Tokeni nje. Nenda nje.
Mjomba, mama.
Nenda nje. Unanisikia ninachokwambia? Toka nje.
Fanyeni haraka. Mpitie na dada yako hapa. Sasa hivi nimekwambia. Hey. Haya, changamka. Yaani huku
Mjomba.
Kuna nini mjomba? Nini kimetokea? Mjomba nini?
Mjomba. Sikilizeni. Nyie mshakuwa.
Ni nini mjomba?
Na nyote wakubwa. Mama yenu amefariki.
Nini mjomba? Mama! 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 Mama amefariki.
Dadangu jamani.
Mama. Mama amefariki.
Bwana mkubwa vipi?
Dadangu jamani, dadangu.
Bwana mkubwa vipi?
Amcho ndani.
Mama.
Hey. Hivi je? Da, hamna wema mama. Nimefiwa na dadangu. Hey. Amefariki leo asubuhi. Shapoa bwana. Tutazika saa 10 leo. Saa 10. Haya sawa. Shapoa bwana. Haina shida, karibu.
Dadangu mimi jamani. Mama. Dadangu mimi jamani, dadangu. Mama. Dadangu jamani, dadangu.
Jamani, ndugu zangu, najua tupo katika kipindi kigumu sana, lakini ningependa utulivu kidogo. Tuna maumivu, tulimpenda ndugu yetu, Lakini Mwenyezi Mungu ameonyesha mapenzi yake ya dhati kuliko sisi, ameamua kumchukua ndugu yetu. Naomba mkalilie ndani, kwa sababu hawa wenzetu waliokuwepo huko wakiwasikia nyinyi watajumuika pamoja na nyinyi, tutajikuta muda wote tunalia humu ndani, kwa sababu kilio kinaambukiza. Naomba tuende ndani tukalilie ndani huku kimya kimya, tushalia sana ndugu zangu. Kweli najua inauma, sisi tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kaonyesha mapenzi yake. Ni swala la wakati tu, ameamua sasa hivi kumchukua ndugu yetu. Ila nilikuwa naomba sana tena tukalilie ndani.
Nimekuiteni humu sawa, kwa sababu ya masuala ya msiba. Hapa ghafla, sio muda mrefu sana watu wataja hapa. Kwa ndio maana nikakuteni huku tuzungumze. Na hilo la kwanza. La pili, tumewasiliana na shamba kule kijijini, na wale wamesema msiba wanatakiwa usafirishwe upelekwe Chole.
Kwani wao wanashindwa kufunga safari wakaja huku? Kuna umbali gani hapa lakini? Hapana kwa kweli.
Umbali si umbali, lakini basi sawa, nitawajulisha, maana kama mtaka siku huko nitawajulisha mimi. Na lingine kwamba hii nyumba inahitajika iuzwe na nishapata dalali tayari.
Ah. We blaza, kweli umezidi. Yaani hata msiba hujaisha ushaanza kutafuta mambo ya dalali. Ah, I see.
Sasa usitafute dalali kwa nini? Eh? Mtu dada kashakufa. Sasa hii nyumba itakaa tu nyumba kama gofu. Tatafuta na dalali atakuja tu. Pumbavu zenu.
Kuna mambo nataka nikwambie. Kitu cha kwanza, hakikisha hii nyumba haiuzwi. Kitu cha pili, msiba wangu sitaki wana. Kitu cha tatu, mimi kifo changu kimesababishwa na mtu. Halafu yule mjomba wako.
Wewe Nyagonde, hivi wewe una akili kweli? Yaani umekuja hapa umelala. Baada utafuta watu uende kuchika makaburi, yaani umekuja pumbavu kweli wewe. Hii sehemu ya kulala. Watu sasa hivi watakuja kuja hapa. Acha ujinga ujinga pumbavu wewe. Nenda katafuta watu wachimbe makaburi.
Kuna kitu nimekiota ambacho sio kizuri kabisa, yani sijajua dhumuni ya ndoto ile ni nini. Kwa sababu kipindi nimejilaza nimeota mama akanitokea na ameniambia nisikubali kata katu kuuza nyumba, na kipindi anamtaja mjomba, na hapo hapo mjomba akanistua kwa kuniamsha. Nilibaki na mshangaa. Nashangaa pia kuhusu ujumbe mama alionipatia, alikopo anataka kuongea nini kuhusu mjomba. Sielewi ndugu yangu.
Nyagonde, pole sana. Huu msiba ni mzito sana, hasa kwa kuondokewa na kiini cha maisha yenu. Lakini mimi nataka nikwambie kitu.
Aliyehusika na kifo cha mama yenu mimi namjua. Aliyehusika na kifo cha mama yenu.
Wewe Nyagonde, Nyagonde, njoo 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 njoo. Njoo.
Nisubirie nakuja.
Na, hey, we, njoo, njoo njoo. Njoo.
Dada. Kwani dadangu umeniacha kweli? Dada umeniachia kazi mimi dada. Jamani Mungu, kwa nini umemchukua dadangu mapema? Mimi siwezi jamani. Dada wewe, dada jamani. Dada kumbuka mama yetu katuacha bado. Najua wewe upo dada. Dada na wewe unaniacha mimi. Sina dada mwingine tena. Jamani, jamani dadangu mimi. Mungu nisaidie mimi.
Dada, hivi unajua mimi huyu bwana mkubwa ananichanganya. Simuelewi kabisa.
Yaani mimi mwenyewe hata simuelewi. Hivi mzima kweli huyu au kachanganyikiwa?
Hii ni zaidi ya kuchanganyikiwa. Kwa sababu kwa haya mambo anataka kuamua mwenyewe mwenyewe. Sio sawa kabisa.
Hivi mapema yote hii hata kuzika hatujazika. Unaongea vitu vya ajabu kama hivyo. Eh? Hivi watoto wanakuelewaje? Eh? Watoto watamuelewa nini?
Tena sio kwa mtu kama yule. Yaani siamini kabisa ya mambo anataka kufanya. Mara anataka msiba asafirishe mwenyewe kienyeji yenyeji, anazuga osu kaongea na kina nani, mara sijui vitu gani. Yaani anakuwa na bla bla nyingi, alafu msiba bado mbichi kabisa. Angesubiria hata wale watu wazima wazima wale wazito kadhaa wangefika, ingefanyika kikao fulani hivi, ndo maamuzi angetoka.
Ndio.
Sasa yeye tu uone nimepigiwa simu sijui wapi mara nini, ujanja ujanja tu.
Mwenzio anategemea hilo swala la alilosema kuuza nyumba. Mtu kashakwambia ana dalali, dalali ana mteja, ina maana yawezekana hiyo nyumba ikauzika hata hatujazika, na pesa hiyo hiyo ikasafirishia mwili. Wewe unafikiria anawaza nini pale?
Ila ni zaidi ya tamaa. Agripina, nisikize kwa makini. Usije ukashawishika. Tena mwambie na kaka yako, msije mkakubali mje mkashawishiwa nyumba yenu ikauzwa. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani msije mkakubali kabisa.
Unaelewa?
Naelewa.
Unaelewa unachoambiwa?
Nimeelewa mama.
Kaka, mimi najisikia vibaya leo, inanenda mbio, acha niingie ndani kwanza.
Wacha na mimi niangalie utaratibu wa kuweka mambo sawa hapa. Zingatia nililokuambia.
Sawa.
Umenielewa Agripina?
Nimeelewa.
Agripina. Agripina. Yaani kabisa mpaka umepitiwa na usingizi yani.
Kulala mwenyewe hapa afu na umewacha rafiki zako kule chumbani. Sio issue. Nilichokuja hapa nimekuja kukuletea tu simu yangu. Shika. Mimi naenda zangu makaburini kwenda kuwasimamia kule wanaochimba. Sawa, nahofia kwenda nayo nisije nikaidondosha. Ila sasa atakayepiga kwenye hiyo simu wewe pokea. Sawa. Haya poa. Ndo uamke sasa hapo.
Karibu.
Asante. Vipi kakako yuko wapi?
Hayupo, ametoka.
Ameenda?
Wameenda kuchimba kaburi.
Wameenda kuchimba kaburi Masanga Lubengela.
Lubengela.
Basi ngoja nimfuate huko huko.
Subiri. Niambie ulitaka kumwambia nini kaka?
Nilikuwa nataka kuongea naye kuhusu vitu vya msibani.
Vitu vya msibani?
Hebu ngoja nitaenda kuongea.
Niambie ulitaka kumwambia nini kabla sijakuitia mwizi sasa hivi.
Bwana, nyumba ndio hii hapa. Na hii hapa hii hawakai watu. Na hii hapa ndio alikuwa anakaa dada yangu.
Hii hapa.
Kwa hiyo maji yapo, kila kitu kipo.
Mjomba, pala sikuelewi. Nyumba haiuzwi mjomba.
Wewe mpumbavu wewe, wewe mpumbavu wewe.
Nyumba haiuzwi.
Wewe mpumbavu wewe. Hivi una akili wewe? Mpumbavu. Itauzwa hii nyumba.
Bwana. Huyu jamaa. Haya mambo ndio alikuwa anayataka haya. Sasa sikiliza. Hii biashara tuifanye sasa hivi au baadaye?
Yaani sasa hivi ninavyokuambia sasa hivi, wewe mlete tajiri sasa hivi. Sasa hivi mlete tajiri. Unanichelewesha kweli.
Lakini si ile pesa tuliyokubaliana ndio hiyo hiyo.
Milioni 200 tulete mzigo.
Sasa sikiliza nikwambie. Sasa mimi bosi nimezungumza naye. Sawa? Kwamba kwenye hiyo 200 mimi nimeongeza nusu.
Hiyo safi sana, safi sana. Wewe una akili sana.
Sawa? Lakini hiyo nusu nitachukua mimi. Hiyo 200 nakupatia wewe, ila wewe tena utanilipa ile hela ambayo tulikuwa tumekubaliana mimi na wewe.
Kwa hiyo hapo hiyo haiwezekani. Kama unataka hiyo 250 nigee mimi kwanza. Nishike mkononi ndio hapo tufanye mgao.
We jamaa tamaa au? Sikiliza. Sawa. Biashara mimi nimefanya. Nimeongea naye mimi mwenyewe, sawa? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakitaka kwenye ile 200 mimi nachukua nusu. Na bado ile hela ambayo tulikubaliana mimi na wewe utanipatia tena makubaliano ya hela ambayo tulikuwa tumekubaliana utanipa kwenye hiyo 200. Sawa? Ila kama imeshindikana hii biashara tuiache.
Sasa tuishi vipi? Tuishi vipi sasa? Da. Basi hapo kuna 50 uzi utakuwa 20 hata kidogo.
Hapana bwana, siwezi kukupa milioni 20. Labda nikuzingatie, nitaangalia na kupatia kiasi gani.
Basi sawa sawa nimekubali.
Hizo tamaa.
Basi kamlete bosi, kamlete.
Kweli?
Sawa.
Haina shida.
Haya.
Kwa hiyo nikamleta sasa hivi. Sawa, haina shida.
Kaka mlete.
Haina noma.
Changamka basi.
Sasa hivi.
Sasa hivi. Unachelewa ndugu yangu.
Kaka, kuna kitu nataka nikuonyeshe kwenye simu yako.
Kwani alikuja hapa?
Ndiyo alikuja.
Alikwambia kitu chochote kuhusiana na message ninavyosema?
Hapana. Lakini kaka, nitafute, huenda ana jambo la kukwambia.
Sawa.
Atakuja hapa nitaongea naye.
Sawa.
Basi wewe tangulia ndani.
Sawa.
Filipo, unajua kweli wote kifo changu. Waambie ndugu zangu kweli wote. La sivyo.
Wewe naye vipi? Mbona kimbia kimbia ovyo?
Ulikuwa unaenda wapi kwanza?
Wakina Gadi pale.
Mimi najua unaenda msibani.
Msibani? Nani kafa?
Kwa kina Nyagonde pale.
Nani sasa amekufa?
Mama yake na Nyagonde.
Wewe yule mama amekufa?
Na hizi mbio naona nilikuwa nakimbia, yule mama kanitokea.
Wewe nawe anakutokeaje sasa?
Mimi ndo nina ushahidi wa kifo chake.
Wewe Mungu wangu, unasema ukweli?
Kaka yake alimwekea sumu kwenye maji ya kunywa. Kwa hapa niko nawaza jinsi gani nasema ukweli, na alikuwa ananiambia niseme ukweli.
Una namna bitu useme, usifikiri utafanyaje hapo?
Kama vipi twende wote basi?
Ngoja basi nikavae dela afu twende. Mami kwenda zangu miseli.
Sasa wanakusubiria.
Ah, poa.
Filipo, unajua kweli wote kifo changu. Waambie ndugu zangu kweli wote. La sivyo.
Mbona umechelewa?
Sasa navaa.
Yaani hapo tu nyumbani umechelewa.
Bana twende bana na yeye.
Oya. Niko nje hapa. Njoo tuongelee nje tu huku huku. Wai basi.
Vipi anakuja?
Anakuja.
Nyagonde, pole sana mshikaji wangu. Pole sana.
Asante.
Nyagonde. Sister yako kwanza yuko wapi?
Nimemwacha getini. Maana yake analialia sana.
Ah, fresh. Bane. Mimi toka asubuhi nitaka nikwambie ukweli. Lakini kutokana na mambo mengi yalikuwepo nikashindwa kusema. Ila kama nilivyokuambia mimi namfahamu alihusika na kifo cha mama yako. Alihusika na kifo cha mama yako.
Halo. Sasa hii sumu ulionigea inaua wadudu kweli? Inaua mpaka binadamu? Kwa binadamu akila anakufa. Ah, ma wadudu wananisumbua kweli. Haya. Kwisha kazi. Sasa huyu dada sasa naenda kumpa misumu hale afe. Yaani sasa ulisi. Ulisi wa nini? Hapa kufa tu.
Dada.
Mjomba. Mjomba, si ndio? Nisubiri.
Wewe Nyagonde.
Shaharibu tayari. Basi tena.
Hebu twende.
Sasa nadhani tuko pamoja kwa yote niliyoamua. Kwenye swala la kusafirisha msiba tupo pamoja, si ndio?
Hapana, hatuko pamoja.
Mimi sipo pamoja na wewe.
Na swala la kuuza nyumba
Hatuko pamoja.
Hata mimi sipo pamoja na wewe kaka.
sasa nyinyi hamnijui vizuri. Sawa, swala la kusafirisha msiba liko tayari na hapa muda wote gari inaingia. Sawa, na ndio maana hamuoni watu kuja. Watu wote nimewambia Chole, msiba upo Chole. Sawa. Na swala la kuuza nyumba, dalali kashaangalia na tajiri anaingia muda wote. Kwa hiyo nyumba hii imeshauzwa. Mtake msitake, nyumba imeuzwa. Sawa?
Wewe kaka, mbona unapenda kujiamulia kila kitu?
Kelele! Mimi nimeongea kama mkubwa, sawa?
Kaka, haiwezekani kaka.
Na nakwambieni nimeongea kama mkubwa, nyumba imeshauzwa.
Haiwezekani.
Nimekwambieni mimi ndo mkubwa.
Kaka haiwezekani.
Nakwambieni hivi, mimi ndo mkubwa, nyumba nishauza na msiba sasa hivi gari inakuja. Sawa? Gari inakuja, msiba unasafirishwa Chole. Umeenda umetaka, hujaenda unataka.
Kaka hapana. Hapana kabisa kaka.
Sasa ndo nakwambia.
Haiwezekani.
Vipi tena wewe?
Jamani.
Hebu acha bwana. Hebu acha.
Jamani, jamani, jamani.
Wewe!
Mambo gani unaleta kipumbavu wewe?
Wewe!
Jamani acheni jamani.
Wewe!
Acha upumbavu wewe. Hatujamaliza hili na kuja kuleta lingine. Shida nini kwani?
Unajua kalifanya nini yule?
Amefanya nini?
Yule kanulia mamangu huyu.
Jamani basi basi baba.
Unasemaje?
Kaniulia mamangu mpuzi.
Tulieni basi jamani.
Hebu acha mapepe. Kakulia mama yako kivipi?
Wewe kamtilia mamangu sumu.
Wewe. Vipi?
Mama,
Nini?
nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani?
Nimeota unaumwa. Alafu mjomba amekuwekea sumu kwenye maji. Ukanywa ukafa.
Hivyo wewe, mjomba wako anaweza kuniua mimi? Yule ni ndugu yangu, hawezi kuniua. Hizo ni ndoto zako za mchana. Alafu ushawahi kulala chumbani kwangu?
Hapana.
Sasa sikiliza. Nenda kwa shoga yangu kaniletee hela yangu. Amenipigia simu, hela yako iko tayari. Nenda ukanichukulie. Alafu ukirudi upike. Yaani wewe hata ukishinda nyumbani. Kwa hiyo umekimbia kazi, umekuja kujilaza hapa. Sasa leo mimi sipiki, utapika. Kachukua hela yangu urudi upike. Leo mimi nimefua, nataka nikunje nguo zangu nipange chumbani kwangu. Haya. Nenda kachukue nani? Hiyo hela urudi hapa.
Mjomba. Mama kweli. Emiti. Dada.
Kaka huyo.
Vipi dada?
Safi, karibu.
Asante dada.
Sasa wewe kaka, mbona unaishia nje?
Ah, dada nina haraka kweli, nina haraka.
Niambie, mwanangu umesema una haraka. Niambie kakaangu.
Wewe njoo tuongee tu kidogo mara moja. Alafu tukae chini basi dada.
Niambie.
Sasa dada, kuhusu kile kiwanja chako kule chakula.
Kaka, tumeongea muda, kile kiwanja mimi nauza. Ni wewe tu, nimeona umekaa kimya.
Mimi mteja nishampata.
Kweli.
Nishampata. Yaani yuko tayari mpaka sasa hivi.
Yaani bora kaka, maana mimi kile kiwanja siwezi kujenga kwa sababu ya yule baba jirani yangu ana maneno sana. Kwa hiyo ni bora pale niuze, nikanunue sehemu nyingine, hela inayobaki nijue kwa habari ya wajomba zako hawa.
Basi sawa. Mimi naondoka.
Kwa hata maji ndio kwa sababu tena nawe kaka umeshasikia hela hapo.
Ah.
Haya.
Haya, mimi naondoka. Kwa hiyo sasa hivi sawa?
Haya, basi utanicheki.
Haya, sawa.
Haya, Agripina. Agripina. Fanya uende.
Naenda mama. Halafu mama, nimekusikia unaongea na mjomba kuhusu habari ya kuuza kiwanja.
Be. Ndio.
Mama, ndo mambo nilotoka kuota.
Sasa mwanangu, pale nisha kwambieni yule baba ana maneno sana. Mimi siwezi kujenga pale, ni bora tupauze. Tukanunue sehemu nyingine, ila inobaki wasaidie na kaka yako mambo mengine hapa. Umeelewa eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Sasa mwanangu, hebu nenda ile sehemu, mimi namjua yule dada. Yaani ikipita leo hiyo hela nitakosa, fanya uende
Haya mama, naenda. Haya.
na usichelewe kurudi.
Chelewi mama.